Wakfu wa Benki ya Family na ambao hufadhili wanafunzi ambao wametoka katika familia zisizojiweza, umewasaidia wanawake na wanarika walio kati ya umri wa 18 hadi umri wa 24 kupata mafunzo ya kiufundi. Wakizungumza katika sherehe ya kuhitimu kwa wanafunzi wale 78 waliofuzu masomo yao, washikadau katika wakfu huu walisema kuwa mafunzo haya yatawasaidia wanawake wale kupata ajira. Wanafunzi wale pia wamepokea cheti kutoka Mamlaka ya Ujenzi wa Nyumba NCA, cheti ambacho huwa kinasaidia sana mmoja kupata ajira kwa upesi.
Today, we graduate the fifth cohort of 78 young women and girls from this partnership with USAID and World Vision Kenya. Just like the previous cohorts, these young women receive starter toolkits and certificates recognized by the National Industrial Training Authority and the National Construction Authority. This will ensure that they have a smooth transition as they prepare to join the job market.
Washikadau wa wakfu huu wamesisitiza kuwa wapo mbioni kuhakikisha wanawaelimisha wanawake kutoka maeneo mengi nchini, hivyo basi wanawekeza mikakati za kuwafikia wengi.
Further to these efforts, we are exploring the possibility of expanding the program to other regions in the country, including the coastal region. This is in a bid to invest in skills and jobs for young people across the geographical divide.
Skills training program is an example of one of the economic empowerment initiatives that aims to provide critical financial income to young women, improve their self-efficacy and decision-making power.
Kufikia sasa, tayari wakfu huu wa Family umewafadhili wanafunzi 600.
The government appreciates programs geared towards safeguarding of the welfare and rights of the child from all forms of violence, abuse, exploitation, neglect, as well as establishing mitigation measures to assist children in emergency situations and those in abject poverty occasioned by the low incomes.
Mary Kyalo, makala ya Undugu na Elimu.